Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim ila akhiril ayati al-karima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad manna Allahu 'alal mu'minin, hakika ametoa neema kubwa Mwenyezi Mungu juu ya waumini. Laqad manna Allah, lamul qasam wa tawqid, na hii qad ni hurufu tahqiq, ni kitendo kutoka mbinguni, na kitendo hufahamika kwa qad wa sini wa saufa wa ta'i tanithi sakina. Lakini almuradi hivi vyote ni viapo. Allah anaapa. Ulama tafsiri wanasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur innal adhaima kufuha al'udhama. Mwenyezi Mungu mara nyingi akiapa hapi na mambo madogo, basi huapa na mambo makubwa, kwa sababu mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Na Mwenyezi Mungu akizungumza kitu ina haja gani kutuapia sisi? Liyuwaqida almas'ala, kwa sababu tu ya kutilia mkazo yanayozungumzwa. Lianna Allaha idha qala sadaqa wa man asdaqu min Allahi haditha au qila. Allah hadanganyi. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoapa anatilia mkazo majambo tu ili tutanabah, tuzinduke kupitia majambo hayo. Lakini mahala shahidi mwa hii aya ninapokuja napo, tengenezeni pahala ninapokuja panasema hivi, fakhuz alfaini yakfi, alfaini yakfi. Panasema hivi la haja, panasema hivi pahala almunasib, ametuneemesha yeye kwa sababu ya sisi kututumia mtume anayotokamana na sisi wenyewe, akawa anatusomea aya zake Allah, lakini akaenda wayuallimuhumul kitaba wal hikma, akawa anawasomesha kitabu ai alqur'ani pamoja na busara pamoja na hekima. Na alopewa hekima na busara hakika amepewa kheri nyingi sana. Alhikma dhalat almumin. Sikilizeni maneno mazuri ya mtume hayo. Hekima ni kipotewa cha muumini, popote atakapokipata fahuwa ahaqu biha, akikipata popote alipo akichukue kwa thamani yoyote. Hekima kama iko China kaifuate. Hekima ipo chini ya ardhi, ichimbe uitafute. Hekima na busara kama anavyosema Maulana Jalla Jalal, na alopewa hekima hakika amepewa kheri nyingi sana. Belaks Ambaye hajapata hekima, wallahi amekosa kheri nyingi sana. Mwenyezi Mungu atujalie minal hukama. Umma wa leo umekosa hekima, walimu wao mpaka wanafunzi wao, hekima imekosekana. Na hekima ina tafsiri ndefu tu, lakini kwa kifupi, an ta'mala shay'an yanbaghi fi waqtin yanbaghi. Hekima ni kulifanya jambo lifaalo pahala pafaao na likapewa afaaye. Waweza kufanya jambo lifaalo kabisa au ukatenda jambo lifaalo kabisa, lakini likawa si wakati wake, ukawa umeharibu. Ndio maana katika fatawa za kina Ibn Taymiyyah wanasema, ukiona pahala kuna tatizo, sehemu kuna munkar, kuna shida, panitakiwa pale utoe fatwa, utoe nasaha, lakini ile nasaha yako itazidisha munkari mkubwa. Anasema fatwa yake wajaba sukutu, inakufaa kukaa kimya. Sometime asukutu salam, kunyamaza au kinyamazo nkusalimika. Yasifumbiwe maovu macho wala midomo, lakini Mtume anenwa hivi na Mola wake, ud'u ila sabili rabbik bilhikmati wal mau'izati alhasana. Ud'u fil amr ila intiha jar sabili rabbika, waite watu, fanya dawa, watoe min almakhluqati ila alkhaliqi, min ad-dunya ila al-akhirah, min almushahadati ila almughaibat. Watoe watu, waite watu, waelekeze kwa Mola wako, lakini namna gani? Kaifiyatuha bilhikma. Kwanza kabla ya mawaidha matamu, sauti nzuri, jambo la mwanzo waite bilhikma, waite watu kwa hekima. Tumefahamiana vizuri? Waite watu bilhikma, kwa hekima. Alafu jambo la pili, wal mau'idhatul hasana, lakini pia kwa mawaidha au mawaidha aliokuwa mazuri, mawaidha aliokuwa matamu kabisa. Mambo mawili yakitajwa, cha mwanzo ni muhimu kuliko kinachofuatia. Ina maana hekima ni bora kuliko mawaidha mazuri. Haya vipi ukatoa mawaidha mabaya na ukakosa na hekima, umeharibu. Ndio yule mmoja anasema, wala sihofi aada alislam, maadui wa Uislamu kama watauharibu Uislamu, si waogopi, lakini ninachoogopea duatul muslimin, wale walinganizi wa Kiislamu kwa kukosa hekima na busara watawatoa watu katika dini. Ndipo zamani za kale kuna mfalme mmoja aliota ndoto, yeye meno yake yote ya mbele yameng'oka. Atafute muawilu ruya, mkaguzi wa ndoto ile, akatafutwa ni Hiririyu. Tafasiri yake ambia mfalme, hii ndoto bwana usidharau wala haina udogo ndoto yako. Maana ya hii ndoto, wewe na watoto wako wote mtakufa, hamna adabu kabisa nyinyi, shwaini nyinyi. Mfalme akasema, sasa haya mambo ya shwaini yanakujaje? Haya ya kukosa adabu yanakujaje? Jamani, mimi nitakufa, lakini huyu bwana mtieni ndani, mfungeni, afu nkisha kufa mpeni uhuru.
Lakini tuleteni mtafsiri mwingine. Akaja mtafsiri mwingine asema, mfalme, maana hii ndoto, wallahi wewe na watoto wako nyote mtakufa, lakini wewe kwa sababu ni mzee utakuwa mwisho. Mzee tena atangulizwe, kisha watoto wafe kwanza, wewe utakuja mwisho. Tumefahamu? Akafurahi sana, akasema, siku mkiona nimekufa, ufalme wangu mpeni huyu bwana mkubwa. Mufassiruna anasemaje? Almuawwal huwa huwa waruya hiya hiya. Allah, ndoto ni ile ile na tafsiri ni ile ile. Alivyotafsiri mwanzo ni vile vile mfasiri wa kwanza na wa pili ni vile vile. Sasa huyu kwa nini kaingia kwenye matatizo na huyu kwa nini kaingia kwenye neema? Kwa sababu huyu alikosa busara na hekima.